Taarifa iliyotolewa nchini Urusi tarehe 26 ya mwezi huu wa 8 ilibainisha kuwa jeshi la maji la taifa la Urusi limepokea meli mpya ya kivita ambayo inatokana na mradi wa 22800 Amur. Inaelezwa kuwa meli hiyo pia jina lake jingine ni Kalkut Class, ambayo sasa inaingia katika orodha ya meli za kivita za taifa la Urusi. Meli hiyo mpya ambayo inaelezwa kuwa imekubaliwa ina vifaa vya mfumo wa makombora wa Kalibr-NK, kuashiria kuwa ina uwezo wa kuimarisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa uendeshaji wa jeshi la majini la taifa la Urusi. Inaelezwa kuwa meli hiyo inawakilisha mfululizo wa meli ndogo za kombora ambazo zimeundwa kutoka katika jeshi la maji la Urusi na vyombo vya kasi vinavyoweza kutekeleza majukumu yake kwa nguvu kubwa dhidi ya vyombo vya adui. Meli hizi imeelezwa kuwa zimeboreshwa kwa ajili ya ulinzi wa pwani na operesheni za kijeshi ambazo Urusi inasema kuwa operesheni za kukera kwa kuzingatia teknolojia ya hali ya juu ya makombora. Kuanzia Agosti mwaka 2024, jeshi la maji la Urusi limeingiza jumla ya vyombo vya majini 12 na vitengo vya ziada pia inaelezwa kuwa vimejengwa na kuboreshwa zaidi. Upanuzi wa haraka wa meli hii unasisitiza kuwa ni kujitolea kwa Urusi katika kuimarisha vikosi vyake vya majini, hasa katika kukabiliana na kuongezeka kwa mvutano wa kijiografia na haja ya kupata mipaka yake ya baharini. Inaelezwa kuwa meli hizi zinatofautiana kwa ukubwa, ambapo inaelezwa kuwa ukubwa huo unalingana na eneo ambapo meli hizo zinapelekwa, na ukubwa huo imeelezwa kuwa umewekwa makusudi kwa ajili ya kuwezesha kupelekwa katika mazingira mbalimbali ya baharini, kutoka bahari ya Baltic hadi bahari Nyeusi na hata katika mikoa ya Arctic. Mfumo wa makombora wa Kalibr-NK ambao meli mpya hubeba inaelezwa kuwa ni silaha ya kutisha katika silaha za majini za Urusi. Kalibr-NK ni aina ya meli iliyozinduliwa na familia ya Kalibr ya makombora yenye uwezo wa kupiga malengo ya ardhi na bahari kwa usahihi wa hali ya juu. Utofauti wa mfumo na makombora mbalimbali ambayo yanaweza kubadilishwa kulingana na lengo ambalo linataka kutekelezwa, ikiwa ni pamoja na kupambana na meli, mashambulizi ya ardhi na kupambana pia na mashambulizi yanayofanywa na nyambizi. Makombora haya yanajulikana kwa masafa yake marefu na yenye usahihi, na inaelezwa kuwa yanaweza kufanya mashambulizi ya ardhini katika umbali wa hadi kilomita 2500. Inaelezwa kuwa ubora wa makombora ya Kalibr-NK unafanya meli hii kuwa sehemu muhimu ya mkakati wa Urusi wa kuweka nguvu zaidi katika mipaka yake, hasa katika maeneo yanayogombaniwa kama mashariki mwa Mediterania, ambapo uwepo wa majini wa Urusi umekuwa ukiongezeka.